Huku matokeo ya zoezi la mchujo wa vyama ukiendelea kutangazwa, imekuwa ni furaha kwa wengi waliopata tiketi ya vyama vyao na pia machozi kwa wale ambao walianguka mchujo huo. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Katika shule ya sekondari ya Dikirr katika kaunti ya Narok ilikuwa ni shangwe na nderemo. Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno akitajwa kuwa mshindi baada ya kuhifadhi tiketi ya UDA na kura 14,831 ikilinganishwa na mpinzani wake David Keter aliyepata kura 8,943. Taswira sawa ikishuhudiwa katika kaunti ya Laikipia baada ya mbunge wa Laikipia Mashariki Amin Deddy kuhifadhi tiketi ya UDA na kura 12,743 na kumtoa mpinzani wake Cate Waruguru aliyepata kura 5,595 pekee. Cate Waruguru ndiye mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo. Jane Kihara ambaye ni mbunge wa Naivasha hakufanikiwa pia baada ya kupoteza tiketi yake kwa aliyekuwa mbunge wa zamani John Kihagi. Kihagi alipata kura 10,394 ikilinganishwa na za Kihara ambazo zilikuwa ni 9,991.
Ni dhihirisho kwamba chama cha UDA ni chama imara na ni chama ambacho kinafaa kila mtu. Ni chama ambacho uwe mnyonge, uwe mtu ambaye anajiweza, unapewa fursa kama yeyote. Nataka kushukuru our officers ambao wamesimamia uchaguzi toka juzi. Tumekuwa hapa na tumeona kwamba through the organization ya chama chetu wameweza kufanya mchujo ambaye ni wa haki na ukweli.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, mwaniaji wa kiti cha useneta Kipchumba Karoli anataka chama cha UDA kurudia zoezi hilo la mchujo kwa madai ya kuwa zoezi hilo lilihitilafiwa.
The intimidation of our agents, what they termed as equalizing of votes in some areas, and we have documented around 54 polling stations, and we are here to ask the political party, which is UDA, which we strongly believe in its ideals and we cherish what the party stands for. We are here to ask that we don't want favors. We want a free and fair election.
Kura hizo zingali zinahesabiwa katika kaunti hiyo. Haya yanajiri wakati ambapo vituo kadhaa vingali vinahesabu kura baada ya zoezi hiyo kufikia kikomo hapo jana. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.